Wateule wa Mungu, pigeni magoti na kusali. Tuwaombee hawa ndugu zetu ambao Mungu amewateua wakiisha kufanana na Kristo kwa kifo na ufufuko wake, waweze kushinda uchungu wa mauti kwa neema ya sakramenti zake.
Tumuombe Bwana athibitishe imani yao wapate kuupiga udanganyifu wowote wa dunia. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tumuombe Bwana hawa wateuliwa waendelee kumshukuru Mungu kwa kuwa wameshika njia ya wokovu baada ya kuchaguliwa na Mungu, watoke katika ujinga na kutumaini wokovu wa milele. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tumuombe Bwana awajalie wateule hawa wapiwe moyo wa tumaini la milele kwa mifano na maombezi ya wakatekumeni waliomwaga damu yao kwa ajili ya Kristo. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tumuombe Bwana awajalie watu wote wachukie dhambi inayoharibu kabisa uzima. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tumuombe Bwana awajalie faraja katika Kristo wote wanaoelemewa na majonzi ya kifo cha ndugu zao. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tumuombe Bwana atuimarishe sisi wenyewe katika tumaini la kufufuka pamoja na Kristo katika sherehe zijazo za Pasaka. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tumuombe Bwana aujalie ulimwengu wote alioupenda kuumba uishwe kwa kuongezewa imani ya mapendo. E Bwana.
Twakuomba utusikie. E Bwana wa uzima wa milele, ndiwe Mungu si wa wafu bali wa walio hai. Ulimtuma mwanao atangaze habari njema ya uzima, ili wewe waondoe wanadamu katika utawala wa mauti na kuwafikisha kwenye ufufuko. Tunakuomba waopoe wateule hawa katika uwezo wa pepo mwovu aletaye mauti, ili waweze kupata na kuutangaza uzima mpya wa Kristo aliyefufuka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana Yesu, ulipomfufua Lazaro, ulionyesha kwamba umekuja duniani ili watu wawe na uzima na waongezewe uzima maridhawa. Waopoe katika mauti wale wanaotamani kuupata uzima katika sakramenti zako. Waondoe katika tabia ya uovu na kuwajalia fadhila ya imani, matumaini na mapendo kwa njia ya Roho wako aletaye uzima. Waishi daima nawe, wapate kushiriki utukufu wa ufufuko wako. Unaishi na kutawala milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mwingine tukae. Basi hili ni takaso lenu la ngapi?
La tatu.
La tatu. Basi tunajua kwamba mnaelekea katika kipindi hiki cha Pasaka na mnatamani katika kupata ubatizo mpate neema ya utakaso, na Mama Kanisa anapenda sana tunajua kwamba ni mama yetu kwa sababu anatuzaa.
Na tunajua kwamba yule anayebatizwa anazaliwa tena katika roho, kama tunaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 mazungumzo ya Yesu na Nikodemo. Yule atakayezaliwa mara ya pili, huyo ndiye atakaye urithi uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo sisi tunawapa moyo na tunawaombea katika safari yenu hii ili Mungu awaongoze. Mjifunze zaidi katika kushika imani, ili msije mkawa ni watu wa kutangatanga. Mnapopata ubatizo huo, mjue kama nyinyi ni Wakatoliki, na kwa sababu hiyo muishi ukatoliki wenu na muweze kuonyesha katika maisha yenu, si katika maneno tu. Kwa tunawaombea hilo, na ndio maana mnapata hatua zote hizi, mnapata mafundisho mbalimbali na mnaendea vitu vyote hivyo. Kwa hiyo tunawaombea vile vile katika safari yenu hii mnayoitamani na ubatizo huu mnaomtamani kuufikia. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Basi kwa sababu maalum pia kama alivyoelekeza katika maelezo hapa, mtatakiwa mwende kwenye mafundisho, lakini basi naomba tubaki tusali pamoja.